Wa Borana Zone, Oromia Region. Leo nimetembelewa Sifa. Sifa ni shirika lisilokuwa la serikali. Nimewatembelea ili nifanye majadiliano na hawa. Wao wanatueleza mengi kuhusu mwaka mpya wa Ethiopia. Watatueleza mengi pia zaidi ya shirika lao la Sifa. Basi uwe nami hadi tamati. Unaitwa nani na unafanya kazi wapi?
Asanteni sana kwanza kukaribisha hii interview. Mimi naitwa Galma Denge na unafanya hapa kazi ya dereva. Asanteni sana kukaribisha hii meeting na sorry, kukaribisha hii interview.
So naelewa sasa wewe ni mzaliwa wa Ethiopia hapa. Labda umeshuhudia nini kuhusu hii sherehe ya mwaka mpya? Ile miaka yote ulikuwa hapa nchini, nini umeshuhudia, huwa watu wanasherehekea aje?
Asanteni, mwaka mpya ni mzuri kwa sababu hii mwaka mpya tunapitisha vitu mingi na challenge mingi. Kwanza hii mara ni corona, mara ni mambo ya junta. Tumeshukuru sana Mungu kwa sababu tunapitisha kila kitu. Kwa hivyo tuko ready kusherehekea hii mwaka mpya, tuko karibu kusherehekea hii mwaka mpya pamoja na wa ndugu zetu, wa familia yetu, watoto wetu, tuko karibu kusherehekea hii mwaka mpya.
Asante. Labda cha mwisho, swali lako la mwisho, hii mwaka mpya ni sherehe ya kila mtu ama ni sherehe ya kidini ambayo inasherekewa na dini moja pekee hapa nchini Ethiopia?
Hii mwaka mpya ni sherehe ya kila mtu kwa sababu mwaka ikikuja na unakuja tu na kila mtu, si ati ya wala ya dini wala ya binafsi, kwa sababu na kila mtu unafaa kusherehekea. Ni ombe Mungu pia tupite maka ingine pia nifikishe Mungu hii maka na hii mwaka mpya na kila mtu, si ati na kila ya mtu binafsi wala ya dini wala yote, ya kila mtu ya mtu yote eh.
Asante, asante kwa nasi. Labda sijashika jina lako, umesema unaitwa nani?
Jina yangu ni Galma, Galma Denge.
Okay, asante Galma, asante kwa kuwa nasi. Asante kwa kuwa nasi siku ya leo. Labda kwanza utajitambulisha jina na ile kazi unafanya hapa kwa shirika hili.
Asante sana kwa majina, anaitwa Abdurashid Godana. Nimezaliwa huko Moyale upande wa Ethiopia mwaka 36 iliyopita. Sasa hii naishi hapa Yabalo na nafanya kazi na Sifa. Sifa ni shirika lisilokuwa la serikali ambao kwa Kiingereza tunaita NGOs, National NGO. Kwa hivyo nafanya kazi kama head of programs kwa Kiingereza.
Okay, asante. Mwezi huu ni mwezi wa Septemba duniani sahii. Kwa nini Ethiopia wanasherehekea mwaka mpya wakati huu?
Kuna jambo nyingi nafanya Ethiopia wa nchi ya pekee. Moja walo ni hii kalenda. Ethiopia iko na kalenda, ina kalenda yake ya pekee. Wakati hii ni miezi ya Septemba kwa dunia jumla, lakini Ethiopia inasherehekea kwa mwaka wa kwanza ama na mwaka mpya. Hii inasemekana kwamba imetokea kwa sababu ya hesabu tu. Tumeona kwamba kalenda ya Gregori ni na hii ya Ethiopia inatofautiana na mwaka 7 hivi, na watu wanasema jambo nyingi kuhusu hii mambo ya tofauti, lakini mojawapo ni kwamba hesabu iliyotokana kwa sababu ya tofauti kwa kuanzia kwa siku iliyozaliwa na Yesu. Hii mambo inasemekana, kuna wale ambao wanasema kwamba ni nchi ya pekee kwa sababu haija Na wakoloni. Tunajua tu kwamba ni tofauti kwa kutoka kalenda nyingine.
Okay, asante. Je, chanzo cha kalenda hii ya Ethiopia ni wapi? Kwa nini ni tofauti na ile kalenda ya duniani?
Nimesikia kwamba inaanza tu kwa kuzaliwa kwa Yesu na sioni mambo mengine ama labda sijui kwa nini inatofautiana, lakini naona tu hata hii kalenda ya Ethiopia inasemekana kwamba imeanza kwa kuzaliwa kwa Yesu.
Okay, asante, asante. Nyinyi sasa kama Sifa Ethiopia huwa mnasherehekea vipi sherehe hii kila mwaka?
Sherehe ya mwaka mpya ni sherehe ya watu wote, ya mtu yoyote. Tunasherehekea siku ya sherehe, tunafunga ofisi, tunaenda kwetu nyumbani, tunapumzika na watoto wetu na mafamilia, na tunatembelea hata marafiki. Hiyo hiyo tu.
Asante. Na je, kuna labda uhusiano yoyote kati ya sherehe ya mwaka mpya ya Ethiopia na kanisa la Orthodox la Ethiopia?
Nimesema kwamba kalenda hii inaanza kwa kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo kama kalenda yoyote ama ya Gregori, ya Julia, yote ina uhusiano na kanisa. Na hii ya Ethiopia ina uhusiano la Kiorthodoksi, ni uhusiano nyingi. Nasemekana kwamba watu wengi hapa Ethiopia wanafuata dini ya Kristo na kanisa la Orthodoksi. Kwa hivyo inalinganishwa kwamba kanisa ya Orthodoksi na kalenda ni
Oromo Borana huwa kwa ujumla katika zoni hii huwa wanasherehekea vipi sherehe ya mwaka mpya nchini?
Oromo Borana, unajua Borana wanasherehekea mwaka mpya kwa kama culture yao ama kama utamaduni ya Borana. Ukienda huko kwa Borana unaona kwamba wanasherehekea si saizi, lakini wanasherehekea mwaka mpya wanaitwa kwa Kiborana ni Abrasa, na Abrasa inalingana na mwaka wa Januari. Kwa hivyo inaonekana kwamba kalenda ya Borana na ya Gregoriani inalingana, ni kama ni moja tu. Kwa hivyo wao wanaishi mjini kama hapa wanasherehekea na watu wengine, lakini huko kwenda kwa watu wanaoishi huko village unaona kwamba wanasherehekea kulinganisha na kalenda ya Gregori ama wanaita kwa Kiborana Abrasa, na Abrasa inalingana na kalenda ya Gregori. Wakati huo wanasherehekea kwa kuchinja mbuzi, ng'ombe na sherehe yote kama wanaofanyika.
Wewe kama msimamizi umesema wewe ni msimamizi wa projekti, kazi yako kuu ni gani katika shirika hili?
Nimesema ya kwamba nafanya kazi kama mkuu wa programs. Kwa Kiingereza tunaita head of programs, na kwa Sifa tuna program kama tatu nne hivi. Kuna program ya department ya finance, kuna department ya admin na logistics, kuna department ya program. Mimi ni mkuu wa program, na kwa hiyo I'm in charge of all the programs, yeah, responsible all the programs.
Asante. Labda najua kazi yako ni ngumu kwako, labda nieleze kuhusu changamoto unalolipitia.
Kuna changamoto nyingi haswa kwa kufanya kazi kwa shirika kama Sifa ambayo ni National NGO. Kwanza kuna kazi nyingi. Hii kazi nyingi
Labda maoni lako la mwisho kwa watazamaji wetu.
Okay. Kwa Ethiopia wote nawatakia mwaka mpya iwe mwaka wa amani, wa upendo na maendeleo. Na ya mwisho nataka kuambia OBN wafanye kazi nzuri, kwa maana Kiswahili si lugha ya Afrika Mashariki pekee ama Afrika ya Kati. Kiswahili ni lugha ya Afrika, na nawaambia watazamaji wetu wote wajifundishe lugha ya Kiswahili. Na nashukuru OBN kwa kutembelea, nasema shukran. Mwaka mpya iwe ya amani na upendo.
Labda utajitambulisha kwanza.
Ya, asante sana Guyo. Mimi kwa majina naitwa Guyo Denge. Mimi ndio mkurugenzi wa Sifa Ethiopia.
Asante. Watazamaji wetu wengi hawaelewi neno Sifa linasimamia nini. Labda tufafanulie Sifa haswa inasimamia nini?
Ya, kwa kweli kuna wale wanaweza kutambua na kuna wale hawawezi kutambua, lakini kwa wale hawawezi kutambua, jina ya Sifa ni jina ya Kiingereza, lakini kwa urefu inaitwa Community Initiatives Facilitation and Assistance, na kwa ufupi ndio inaitwa Sifa. Ukijaribu kuangalia ndani ndani ama nifafanue, community kwa kawaida hiyo ni jamii zetu ambaye tunafanyia kazi, na facilitation ni ya kwamba kwa kila njia tunajaribu kusaidia jamii yetu wapate nguvu kwa kila hali. Asante.
Asante. Sifa Ethiopia ilianza kufanya kazi nchini Ethiopia lini?
Ya, nikirudi nyuma kidogo, Sifa Ethiopia iliundwa kutoka Sifa Kenya ambaye naye ilisajiliwa mwaka wa 1299. Hii ni mwaka ya Europa, na tena mwaka wa 2000 Sifa Kenya ilisajiliwa upande ya Kenya. Alafu upande hiyo ya Kenya kulikuwa na project ama program ambaye ni cross border na ilikuwa inasaidiwa na USAID. Kwa hivyo Sifa Kenya ilipata hiyo project na ikabidi wafanye pia upande ya Ethiopia, sana sana upande ya Moyale, upande ya Borana Zone, na ndivyo sasa ikaanza kufanya kazi pamoja na NGO ambazo zilikuwa upande hii ya Ethiopia. Moja yao mimi nakumbuka ni LVIA, ile ingine ni Action for Development ambaye kwa ufupi inaitwa AFD. Halafu mwaka wa 2005 Sifa Ethiopia naye ikasajiliwa upande ya Ethiopia, sababu serikali naye ilitambua kazi yake, na wale majamii tulikuwa tunafanya nao pia walitambua na kufurahia kazi ambayo ilifanyika wakati hiyo. Asante.
Asante. Tangu umesajiliwa Sifa Ethiopia huwa mnafanya kazi gani kuu hapa nchini Ethiopia ama kwa Borana Zone kwa jumla?
Ya, kama Sifa Ethiopia vile vile kama NGO ambazo zinafanya upande hii ya Borana Zone, ndio tunafanya kazi ya aina mingi sana, lakini kazi ambaye mimi naweza kusema sisi tunafanya kama Sifa kuwa inahusiana na wale majamii wako upande ya Borana Zone, sana sana wale Oromo Borana. Ukiangalia hawa ni wafugaji wa mifugo aina mingi mingi kama tuseme ng'ombe, ngamia, kondoo, mbuzi. Na hawa pia wakati wanafuga hizi mifugo zinahitaji kitu ya kwanza ni maji, ya pili inahitaji nyasi ya kukula. Kwa hivyo kama Sifa tunafanya kazi ambayo inahusika na mambo ya nyasi, kwa kimombo inaitwa rangeland development. Ingine tena ni mambo ya kutengeneza bwawa la aina mingi ama ponds. Ingine tena ni kutengeneza chemichemi kama vile upande hii wana kwa lugha za jamii zinaitwa tula. Kwa hivyo tunatengeneza vitu kama hizo ambazo baadaye zinasaidia watu wetu. Moja, tunapata maji safi, sio tu safi lakini kwa karibu. Ile ingine ni ya kwamba nyasi pia inapatikana. Ukiangalia sana kuna hii kitu inaitwa climate change. Climate change kweli imedhuru sana maisha ya wafugaji sana sana wa Borana, na tukiangalia tunajaribu kuangalia tuone vile tunaweza kupata nyasi zaidi, ndio sasa jilali zikiingia mifugo zao wasije wanakufa. Asante. Ya pili, kitu ambaye kama Sifa sisi tunafanya ni kitu ambaye inaitwa livelihood ama economic diversification. Miaka mingi zilizopita wafugaji huwa wanategemea tu hizi mifugo zao, lakini sasa kwa hali ya climate change inabidi sasa tuwe tunatafuta njia zingine za kuishi, njia zingine za maendeleo, na inaitwa livelihood diversification. Kama Sifa tunafanya na SACCOS tunafanya na tena sana sana tunaunda grupu ama kundi la wamama ambayo wanasaidiwa. Tena kuna kundi ya wale wanaitwa disabled, wasiojiweza, pia tunawasimamisha kwa kundi na tunawasaidia saa zingine kuwapatia pesa kidogo ya kuanza biashara ndogo ndogo, na pia vile saa zingine tunawapatia elimu ya aina mingi mingi ya kujisaidia nayo. Tena ingine ambayo Sifa Ethiopia inafanya ni kuhusu peace building na conflict resolution, yaani ni amani. Ukiangalia sana wale wafugaji wako hapa sio kabila moja, wanakuanga kabila mingi sana sana, hata inakuanga na upande ya cross border pia iko na wakati nyasi ama maji hizi vitu zinadidimia, hawa wafugaji wanaanza kupigana, na wakipigana sasa, kazi moja ambayo kama Sifa si tunafanya ni kuleta amani kati yao, kuwaleta wale wanapigania kwa kivita pamoja, halafu wanaongea, wanasikizana. Watu ambaye sisi tunatumia ni wazee, wanakuja tunawaongelesha wazee wa kila jamii, halafu wamama na vijana pia. Asante.
Asante. Nyinyi kama Sifa Ethiopia kwa sasa huwa mumetimiza mangapi tangu mwanze kufanya kazi nchini Ethiopia? Labda unitajie na kwa mfano.
Ndio kusema vile nilikuwa nimesema sisi tulisajiliwa mwaka wa 2005, mwaka wa Europa, lakini sasa tuko miaka kama 16. Kwa hizo miaka 16 ndio tumefanyia majamii wetu kazi mingi ya aina mingi sana, kama vile nilikuelezea, nyasi zinapatikana, watu wanaendelea kuelimika na amani pia inaendelea kudumu. Kwa hivyo kwa hizi miaka tumefanya kama project 20 ama 30 hivi, na hizo project ukibadilisha kwa pesa ama kwa budget ni kama tuseme milioni 100 ama milioni 200, na hiyo ni birri. Kwa hivyo hizi miaka 16 tumefanya kazi mingi sana na tumesaidiana na watu ambao tunafanyana nao kama NGO ama serikali. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba ama tunaweza kusema kwa roho safi kuwa tumefanyia majamii wetu kazi ya kudumu, isipokuwa bado tutaendelea tu kufanya kazi zingine zaidi. Asante.
Asante sana kwa hiyo kazi muhimu. Na kwa sasa huwa mnafanya kazi katika warada au kebele ngapi hapa nchini?
Kama Sifa wakati tulisajiliwa tulianza na warada ama district moja ambaye ni Moyale. Alafu kutoka hizo miaka kwa hizi miaka 16 tumejaribu kuenea kabisa. Saa hizi hapa Borana Zone tunafanya kwa warada kama 9 ama 10.
Kwa majina naweza kusema moja ni Moyale, ingine ni Mio, Dillo, Dirre, Guchi, Wachile, Das, Arero, Taltalli. Hizi zote tunafanya kazi saa hizi. Kwa hivyo, lakini ukiangalia pengine tubadilishe kwa kabale, tunaweza kusema tunafanya kwa kabale kama 60 ama 70 hivi. Asante.
Kwa sasa mko na wafanyikazi wangapi? Na je, labda kwa hizo kebele zote wangapi wako kwa hizo kebele?
Tulianza na wafanyikazi wachache sana. Mwanzo mwanzo tulikuwa na wafanyikazi wawili, lakini saa hizi tuko na wafanyikazi 55. Kati ya hizo 55, 15 ni wanawake na 40 ni wanaume. Na bado vile tunaona tuko na jukumu sana ya kusaidia majamii wetu, na sisi kama Sifa Ethiopia tunaona ya kwamba mbeleni tutakuwa na wafanyikazi zaidi kuliko vile tuko nazo saa hizi. Asante.
Kwa ujumla, labda nieleze changamoto mnalolipitia tangu mwanze kufanya kazi hapa nchini Ethiopia.
Ndio, ni kweli ya kwamba mtu akifanya kazi ama ofisi moja ikifanya kazi lazima kuna kuanga na changamoto ya aina mingi. Upande yetu naweza kusema ya kwamba Borana Zone ni zoni ambaye iko kubwa sana. Saa zingine hata kutembea pengine na gari ama na motorbike inakuwa ni mrefu sana. Ama tunaweza kusema coverage ya Borana Zone iko pana sana. Ya pili, changamoto ingine ni ya kwamba tunaendelea kufanya kazi na serikali pamoja na jamii, lakini jilali ama kitu ambaye tunaweza kusema inaitwa drought huwa ya kurudia rudia kila wakati. Hii naye huwa inatatiza kazi yetu na pia zile maendeleo wafanyikazi majamii wameendelea kufanya. Ingine tena ni vita baina ya majamii wale wanaishi hapa Borana Zone, sana sana kama maji ya mifugo na tena nyasi zikiendelea kuwa ndogo, kuna vita ya nambali aina nambali. Sasa ya tatu, ile tunaweza kusema tunashuhudia saa hizi ni mambo ya COVID-19. Imetutatiza sana. Saa zingine vile tunaenda kuongea na majamii ambao tunafanya kazi nao, haturuhusiwi kuwa na majamii ama watu wengi mahali moja. Kwa hivyo tukifanya kazi inafaa tuwe tunaangalia tena upande ya COVID ndio isiwe inadhuri tena wale majamii tunataka kusaidia. Kwa hivyo changamoto kwa uchache, kuna zingine lakini hizo ndizo tunaweza kusema zinatusumbua.
Asante. Hapa labda kwa hii zone za Borana huwa mnatarajia kutumiza utupu gani mwaka wa mbeleni?
Ukiangalia kabisa tunaweza kusema ya kwamba Borana Zone ama nchi ambazo wale wanakuwa na mifugo wanaishi zinaitwa marginalized communities, na kwa maendeleo ndio wako nyuma, so inafaa tuwe tunasaidiana pamoja na serikali ndio sasa maendeleo iwe inakuja kwa haraka na kwa upesi. Na alafu ya pili, pengine kama kuna pesa ama budget ziwe zinaenda kwa mwananchi wa kawaida chini, fanya ya kwamba maendeleo inadumu.
Labda nieleze ile shirika mnalo mfanya kazi pamoja kwa sasa.
Sisi kama Sifa Ethiopia tumefanya na shirika mingi sana, wale ambayo tunaweza kuwaita international NGOs, na kwa ufupi kama naweza kutaja majina zao, tunafanya na CAFOD, SCIAF, Trócaire. Hizo ni ofisi mbili ambazo hapa Ethiopia zinafanya kazi Pamoja. Ya pili pia inaitwa Helvetas Switzerland. Hawa ndio wale pia wanatupatia pesa ya kusaidia ama kutengeneza project ambazo tunaendelea kufanya saa hizi. Ya tatu ni Welthungerhilfe. Welthungerhilfe ni international NGO ya Ujerumani. Ya nne pia ni Ayuda en Acción ambaye hii ni ya Uhispania. Na pia tuko na kazi ambayo tumeshafanya na ofisi kama ya UNDP na IOM. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba mbeleni ndio tumefanya kazi na ofisi ambazo zinaitwa Concern Worldwide, hizi nafikiri ni za Ireland, alafu ya Cordaid. Cordaid pia ni NGO ambayo inatoka Netherlands. Kwa hivyo tuko na wasaidizi wale tunafanya nao, wanatupatia pesa, saa zingine hata wanatupatia usaidizi nje ya pesa, na tunafurahia sana.
Labda maoni yako ya mwisho kwa watazamaji wetu na labda kwa Ethiopia kwa ujumla.
Ya, kwa vile sasa tunaendelea ama tuko karibu kuingia mwaka mpya, yangu ni kuwatakia Waethiopia wote heri na fanaka kwa jina yangu na kwa jina ya Sifa Ethiopia. Ndio tunaweza kusema ya kwamba hii mwaka tumepitia shida mingi sana. Kulikuwa na shida ya aina mingi mingi, na sana sana COVID-19 pia imetutatiza sana. Na mawaida yangu ambaye mi naweza kuelezea kila Muethiopia saizi, kwa vile hata kama tunaendelea kusherekea mwaka hii mpya, inafaa tuwe tunaangalia sana mambo ya COVID, tuwe tunaangalia ndio isiwe inaenea sana. Asanteni sana.
Asante sana wapenzi watazamaji kwa kuwa nasi hadi wakati huu. Tumetamatisha kipindi chetu siku ya leo. Niko hapa Sifa Ethiopia. Hapa ndio makao yao makuu katika zoni la Borana. Nilikuwa na Guyo Denge ambaye sasa ni msimamizi mkuu wa shirika hili la Sifa Ethiopia. Nilikuwa pia na Abdurashid Godana, yeye pia ni msimamizi wa projekti katika shirika hili, na pia niko na mgeni mwalikwa ambaye anaitwa Galmo Denge, yeye sasa ni mfanyikazi wa ofisi la Oromia hapa katika zoni la Borana. Ninawashukuru nyinyi wote, asanteni sana kwa kuwa nasi hadi wakati huu. Basi isikuwe siku yenu ya mwisho. Wakati wote ambayo mnatuhitaji tutakuja, tutakuwa tunashirikiana vizuri. Kwa watazamaji wetu, asanteni kwa kuwa nasi hadi tamati.